Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Juma Lokole. Naona leo Zari the Boss Lady ameamua kuja kucomment hadi kwa Juma Lokole baada ya Juma kuwa ameposti video ya mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake Shakibu siku ya juzi kwenye event yao kule Uganda kwenye Zari All White Party ambayo ilifanyika katika klabu ya Motivu katika jiji la Kampala. Zari the Boss Lady bana wamefikia hatua na mpenzi wake ambayo wanasema kwamba ni hatua ambayo wengi wao hawajawahi kuifikia kwenye mapenzi. Mwamba anakunywa maji, siko ni soda hii, siko ni pombe, anakunywa halafu anamtemea Zari mdomoni na Zari anapokea kama kawaida, haoni kinyaa chochote. Hayo ndo mapenzi yanaitwa. Kwa maana yake nafikia hatua mpenzi wako unaona kama vile ndo wewe, yaani wewe unajiona wewe ndo yeye, yeye ndo wewe. Ndo alichokifanya Shakibu kwa Zari the Boss Lady, anakunywa halafu anamtemea Zari mdomoni. Je, wewe unaweza na mpenzi wako? Watu wanakataa, wanasema kwamba mimi hicho kinyasi kiwezi kabisa, mimi ujinga siwezi. Lakini wanasema tu ni kwa sababu haujapata mtu ambaye unampenda, hujapata mwanamke ambaye ni msafi, haujapata mwanaume ambaye ni msafi. Kwa hiyo ukimpata naamini unaweza ukafanya hivyo. Umeona sasa, kuna video hapa Juma Lokole ameweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha huyu Zari the Boss Lady akiwa na Shakib na wakijaribu kufanya mambo kama hayo. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comment na Juma Lokole anasema nini, na Zari the Boss Lady amejitokeza hapa akatia neno kwaenda kwa Juma Lokole. Kama tutoka kuangalia video, unaona mapenzi yalikofikia. Mapenzi ni hatari sana jamani, ni hatari. Zari hapo anaenjoy kabisa, hana wasiwasi. Watu wanasema kwamba anafanya kumkomoa Diamond kwa sababu Diamond alishamtangaza Zuchu ndio mpenzi wake official. Lakini Zari anakuambia yeye anaishi maisha yake kwa sababu Diamond ameachana naye toka mwaka 2018. Sasa kwa nini afanye vitu kwa ajili ya Diamond, kitu ambacho hakiwezekani? Juma Lokole alikuja kusema kwamba mahaba yamekolea, akacheka sana. Unywaji wao umeuona lakini ulivyo bwana akachangamka siku hizi. Zamani alikuwa amepoa sana, lakini siku hizi bwana akachangamka mno. Zari the Boss Lady akaja akamjibu Juma Lokole kumwambia Juma, hapana wewe. Akaja akasema kwamba acha mapenzi yana raha yake nyie, ukifika muda wa kuchikwichi ndio utajua sasa. Yaani Zari ana raha sana siku hizi toka amempata huyu mwanaume. Wasema ila jamani, wanaume tuache unafiki. Zari anaonekana ni mtamu bana, yaani tuache uchawi. Zari ni mtamu, I say ni hatari mno. Wasema Diamond kaona Wema chimama na Whozu chibaba, basi na yeye ameamua kutafuta katunga nyimbo inaitwa Chitaki. Wewe kwamba safi sana. Kama tulivyokubaliana, wanawake tujipe furaha siku zote, hakuna kunyanyasika kwenye mahusiano. Akikuacha na wewe muache, tembea zako. Sio lazima ung'ang'anie mwanaume ambaye hakutaki. Zari ka move on na maisha mengine yanaendelea kabisa. Wasema watoto wake wakiona hivi wanamwambia Mungu nani kama mama? Kwamba kina Rafael, kina Pinto, kina Lil Q, kina Tiffany Nilan wakiona hivi wanasema kwamba Mungu nani kama mama. Wasema natamani Zuchu na Diamond tarehe 31 wajiachie jamani, ili wamlipe huyu mwanamke, huyu bibi kizee, kwa sababu amefanya kwa makusudi ili kuwaumiza kina Diamond Platnumz. Lakini mimi namwamini Zuchu atafanya zaidi ya hili tarehe 31 pale Ramada. Tunasubiri kwa hamu sana, mambo yatakuwa ni mazuri zaidi ya hiki. Ameandika zaidi, atakuwa huyu ni mtu kutoka Bukoba huyu. Kusema isee, tuache masiara, Zari anaenjoy sana nyie, ila maisha yenyewe ni mafupi. Haya, ukipata chance ya kuenjoy basi enjoy kweli kweli. Zari asiva anaenjoy maisha yake vizuri sana. Huyu hapa anasema kwamba jamani, Zari enjoy maisha yako, hakuna mtu wa kukupangia. Anasema tumeona bana, vipi ushaanza kukitamani hiki kibenteni cha Zari Juma Lokole? Wasema hizi ni sherehe za kishetani, watu tusio na hela ndio tunasema hivyo. Wasema mtu mzima kileja asiyejitambua, jua lishazama lakini bado anafanya mambo ya kitoto. Zari the Boss Lady, unaibisha watoto wako.
Mtu mzima kufanya mambo kama haya, unajifanya we ni mzungu wakati ni Mganda tu hapo, Mzandizi, alafu unajifanya unakuwa na maisha ya kizungu. Ujue unaibisha watoto wako. We ni Mwafrika, kumbuka huo uzungu achie wazungu, na mambo ya kufanya hivyo sio poa. Wasema mwacheni Zari enjoy dada wa watu, wabongo acheni wivu, mtakuja kuuawa kwa maisha yenu ya ziki, wajinga wakubwa nyie. Kwamba Zari the Boss Lady mwacheni enjoy maisha yake, na kama unatamani kufanya hivyo fanya, kwa sababu hauzuiliwi. Yeye na maisha yake na wewe na maisha yako. Zari, fanya unachojisikia kufanya, usipangiwe maisha na mtu yeyote. Ni mashabiki wa Zari the Boss Lady hawa wasema kwamba kwani Juma Lokole wewe unaumia nini Zari the Boss Lady kufanya hivyo? Wewe kinachokuuma ni kipi hasa? Mwache Zari aishi maisha yake. Pesa ni ya kwake, anapambana yeye mwenyewe, na hiyo shughuli ni ya kwake pia. Wasema kwamba photo no matter what it's called love. No matter what KIBE10 yuko na kibibi chake. Ila tutafika mbinguni tumechoka sana, maana si kwa kulazimisha huku furaha. Moyo upo kwa Mondi, lakini mwili wake upo kwa Shakibu. Zari the Boss Lady aweze kumsahau Mondi. Yote hayo anafanya akijua kabisa Mondi atakuja kuziona hizi video. Asema alafu kuna Diamond anafanya kuwa kwa kuficha ficha, Zari yeye anajitoa live nje, anaonyesha kwamba yupo na mpenzi wake. Huyu anajiita Mami Dabo anasema kwamba bwana umkute masafi sio bwana. Okay. Kwamba bwana umkute ni msafi na sio bwana kumkuta ananuka vitunguu. Kiukweli mimi siwezi kuninywesha maji kwa njia hiyo. Basi kwamba Zari hata kama unampenda huyo dogo, basi kidogo heshimu watoto wako, sio lazima kufanya mambo kama haya hadharani kiasi hiki. Watoto wako unawaibisha sana, wakiona mama yetu anafanya mambo ya ajabu, kiukweli unakuwa unavunjia heshima wale watoto wako, inabidi uwaheshimu pia. Wasema jamaa kachoka kila siku kafanywa bumunda na Zari the Boss Lady. Sasa hivi na yeye ameamua kuchachuka, amekuwa mjanja. Zari the Boss Lady ameshajipatia kijana, mwacheni aenjoy maisha yake. Zari ana pesa jamani. Wasema Zari ni msafi, Zari ni mali, Zari ni kiumbe ambacho kila mwanaume mwenye akili timamu na rijali anatamani kuwa naye. Zari amekamilika jamani, tuacheni wivu na makasiriko yasiokuwa na maana. Zari ni mwanamke kweli. Wasema wanampenda mno, nampenda sana mwanamke na mpenzi wake. Diamond Platnumz akiona hivi lazima akavute bangi na yeye kama anavyofanya Harmonize kwa hasira tu, na kesho atatangaza kufunga ndoa na Zuchu ili kumuumiza Zari the Boss Lady, lakini Zari kashamwacha kitambo sana. Sasa kila mtu Zari jitu zima, lakini nyie kwani huwa mfanye mambo kama haya? Sema tu kwa sababu Zari ni public figure ndio maana mnamuongea sana, ila Zari amewazidi kila kitu, hata mkimchukia haina shida, sio kesi kwake. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, na sisi tutapita nazo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha tunapata taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.